Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bado tuna hadithi ya 28. Tunakwenda pahala ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema addu alaiha, yani ng'ateni, yani ing'ateni sunna yangu, yani ing'ang'anieni sunna yangu, ishini sana na sunna yangu. Sheikh Uthaymeen akasema addu alaiha ay ala sunnati wa sunnati alkhulafa, yani ing'ang'anieni mafundisho yangu na mafundisho ya makhalifa wangu. Bin nawajidhi, nawajidhi ni nini? Akasema wa hiya aqsal adras, ni meno ya mwisho, yani kwa magego, yani ng'ang'ania na kitu kikibanwa na gego kinakuwa na nguvu, yani sunna zangu, mafundisho yangu yang'ang'anieni sana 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 sana. Sasa akaja akasema wa min almalumi, Sheikh Uthaymeen anasema wa min almalumi, inavyojulikana anna sunnata, kwamba hakika ya sunna laysat jisman yukalu, sio kiwiliwili, yani kiungo kinaweza kuliwa, hapana. Lakini kwa nini Mtume anasema sunna yangu ing'ateni sana? Kinayatun an shiddati tamassuki biha, Mtume alikusudia kwamba shikamaneni sana, ay anna al-insana yatamassaku bihadhihi sunna hatta yaudda alaiha biaqsa adrasi, kwamba mwanadamu yani Muislam ashikamane, azing'ang'anie sunna hizi, sunna yangu na sunna ya masahaba wangu, mpaka awezi kuzing'ang'ania kwa meno. Ina maana kwamba atumie nguvu zake zote, si nguvu za kupigana. Maana yake ni kwamba umri wake wote, pumzi yake yote, maisha yake yote yawe katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na mwongozo wa makhalifa wake Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, ambao na wao hawakuwa na wao zaidi ya mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa iyyakum, tahadharini, ole wenu. Sheikh Uthaymeen akasema lamma hatha ala tamassuki bisunna hadhara min albid'a, Mtume alipowasisitiza siku ile kwamba washikamane na sunna yake, aliwatahadharisha na kufanya mambo ya uzushi. Akasema wa iyyakum wa muhdathati lumur, yani ijtanibuha, jiepusheni na kufanya mambo ya kuzuliwa. Walmuradu bil umuri huna, na kinachokusudiwa kwamba umur ashuuni ni mambo. Walmuradu bishuun, mambo yaliyokusudiwa hapa shuunu dini, ni mambo ya dini. Lal muhdathati fi umuri dunya, sio yale mambo yanazuliwa katika mambo kwamba jiepusheni na mambo ya bid'a ya kidunia, hapana. Sheikh Uthaymeen akasema lianna almuhdathati fi umuri dunya, kwa sababu katika yale mambo ambayo yanayezuliwa ya kidunia, minha, baadhi yake, ma huwa nafi'un, yapo ambayo yana manufaa kwa watu, fahuwa khairun, ni khairi kushikamana nayo. Wa minha, yapo katika mambo yaliyozulia duniani, ma huwa darun, ambayo yana madhara, fahuwa sharrun, kuyaacha. Lakin almuhdathatu fi umuri din, yaliyozuliwa katika mambo ya dini, kulluha shar. Hapa ndipo alipokuwa amesimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema liannaha, akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a liannaha ibtudiat wa unshiat min jadid, haya yamezuliwa na yakaanzwa upya tena. Akasema kullu bid'atin dalala, ay kullu bid'at fi din dalala fahiya dalala. Sheikh Uthaymeen hii hadithi baada ya kuimaliza analeta mafundisho yake, anasema min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa mafundisho ya hadithi hii akasema mashru'iyatul mau'idha, ni sheria kutoa mawaidha, walakin, lakini yambaghi an takuna fi mahaliha, inatakiwa yale mawaidha yaingie pale pale, kinachotokea ndio kile kile kisemwe kile kile, yani pahala pake pale pale.
Wa alla yukthara minha, mawaidha yasiyo ya muda mrefu, fatumal, watu watachoka, yatachosha. Lianna nnasa, kwa sababu hao wanaosikiliza mawaidha, idha mallu, wakichoshwa na yale mawaidha, mallu lwaidha, pia vile vile watamchoka mtoa mawaidha mawaidha na anayetoa mawaidha vile vile watamchoka. Kwa hiyo hapa tunafundishwa, nikiwemo na mimi, kwamba wakati mwingine tunazungumza mawaidha mengi sana marefu sana, kumbe tunawachosha watu. Ni kweli, Mwenyezi Mungu atusamehe. Watuqasarat himamuhum anil hudur, pia vile vile hata ile hima yao kuhudhuria katika mawaidha itakuwa ni ndogo. Walihadha, kwa sababu hiyo ndiyo maana kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yatakhawalu ashabahu bilmauidha, rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah bin Mas'ud. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa anafanyaje? Mtume ndio maana alikuwa anawatafutia masahaba zake muda maalum. Wa kana baadhi sahaba, na ilikuwa baadhi ya masahaba yaidhu ashabahu kulla yauma khamis, baadhi ya masahaba walikuwa wanawatolea masahaba wenzao mawaidha kila Alhamis, wanaweka ada. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abdullah bin Mas'ud. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta baadhi ya watu wameweka kila siku fulani ndio unakuta kuna darsa, yani fi al-usbu'i marra. Kwa hiyo maana kwa mfano tusema sisi msikitini kwetu maana kila siku fulani na fulani ndio darsa, ni sahihi. Lakini ikiwa kwa mfano Jumamosi mpaka Jumamosi ni darasa, unaweza kukuta darasa linachoka. Kwa hiyo ni kwamba ni vizuri tutafute muda maalum. Fundisho la pili, annahu yanbaghi lilwa'idhi, inatakiwa kwa mtoa mawaidha, antakuna mauidhatu, yawe yale mawaidha yake muathira, yenye kuathiri, yenye kuathiri, yenye kuchangamsha, bikhtiyari lalfadhi, kwa kuchagua maneno, aljazala, maneno ambayo ni matamu sawa na raha kuyas, yani yule unachagua maneno yani unakuwa waidh, yani mauidha yako inakuwa ni muathira, inakuwa yana athari, yani mtu akisikia asa huyu bana kama ananisema mimi, lakini bikhtiyari alalfadh, unachagua maneno katika yale mawaidha yako, aljazala, maneno ambayo Waarabu wanasema matanatuha wa udhubatuha fil fam, yani utamkaji wake na ladha yake inatoka katika kinywa, waladhatuha fi sami, yani mtu akisikia yale maneno anasikia raha, wa fasahatwa. Kwa hiyo unachagua maneno ambayo unajua kwamba maneno haya ninayoyatumia hapa nitawavuta hawa wasikilizaji waweze kunisikia, na maneno haya yatawaathiri watu, wakisikia tu ima watafurahi ama watakasirika, kwa sababu unazungumza kitu ambacho kipo. Na hii ndio kozi ambayo huwa wanachukua watu wa dawa, hasa kuliatu dawa pale Jamia Islamia, unachaguliwa namna hiyo hasba almawdhu wa hadha ala hasbi almawdhu, hii ni kulingana na maudhui yenyewe. Fa in kana yuridu an ya'idha an-nasa limusharakati fi jihad, kwa mfano Sheikh Uthaymeen anasema kwa mfano kama anataka kuwapa mawaidha watu ili waende kushiriki katika jihad au nahwihi, ama washiriki katika kitu fulani, falmauidhatu takunu hamasiya, mawaidha yanakuwa ni ya hamasa. Wa in kana liamali al-akhirah, lakini ikiwa ni mawaidha ya kuhamasisha watu matendo ya akhira akhira akhira, fa innal mauidhata, hakika mawaidha takunu muraqqaqa au muraqiqatun lilqulub, mawaidha yatakuwa ni ya kulainisha nyoyo. Wa hakadha, vile vile. Je, ikiwa unataka kuchangisha sadaka unafanyaje? Utajua mwenyewe shekhe hapo utakapokuwa unafanya hivyo. Haya, fundisho la tatu, anna almukhatab bilmauidha, anna almukhataba bilmauidha, kwamba yule anayetolewa yale mawaidha, fa in kanat almauidha fa inna almauidhata wa in, anasema anna almukhatab bilmauidha, hakika huyu anaambiwa mawaidha, idha kanat baligha, ikiwa yale mawaidha ni baligha fasiha, fasawfa yataathar liqaulihi, yale mawaidha yule anayeambiwa yale mawaidha, ikiwa yule anayetoa yale mawaidha ni mawaidha fasaha, maneno ameyachagua kulingana na ile maudhuu na anawaangalia watu wenyewe namna walivyo, fasawfa yataathar, yale mawaidha yatamwathiri yule mukhatab, liqaulihi, Aliposema Irbad, wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, yani nyoyo ziliingiwa na hofu na macho yakaanza kutoka machozi. Fundisho la nne, anna alqalba idha khafa bakati alainu, hakika moyo unapohofia macho lazima yatoe machozi. Wa in kana qasiya, hata wa in kana alqalbu qasiya, hata kama moyo utakuwa ni msusumavu kweli kweli, lakini kama mawaidha yametolewa na ikawa moyo umeingiwa na hofu, basi lazima mtu alie. Ndio pale unamwona wakati mwingine mtu analia. Sheikh Uthaymeen akasema nasalullaha an yub'idana wa iyyakum min qaswati alqalb, namuomba Mwenyezi Mungu atuepushe mimi na nyinyi kutokana na ugumu wa moyo, kutokujali maneno ya Mwenyezi Mungu. Fundisho la tano, Sheikh anasema annahu jarat al'adatu, imeshazoeleka, anna mau'idhata almuwaddi, kwamba mawaidha ya mtu mwenye kuaga takunu baligha muathira, sawa, yanakuwa ni maneno fasaha na yana athari. Lianna almuwaddi lan yabqa inda qudumihi hatta yukarrir alayhim almau'idha, sababu hakuna kilichobakia mpaka aweze kuwakaria. Fayati bimau'idhati muathira yudhakiru biha ba'da dhalika liqawlihim kaannaha mau'idhatun muwaddi. Tamam. Hapa fundisho lingine la sita, talabu linsan min alalim an yusihi liqawlihim faawsina, au talabu talibul ilm, talabu talibul ilm au talabu tilmidh limudarrisihi an yusihi liqawlihim faausina, kwamba tunapata fundisho kwamba mwanafunzi anaweza akamwambia mwalimu wake, mwalimu niusie, shekhe wangu niusie. Ama mtu wa kawaida tu amemwona shekhe, anamjua ni shekhe, akamwambia shekhe, hebu niusie. Unaniusia nini? Basi atamuhusia chochote kile atakachokuhusia basi. Sasa hapa tunapata mafundisho mengi sana. Kwa mfano, Sheikh Uthaymeen akasema aldhahiru thani, akasema walakin hal hadha yakunu biduni sabab, je, kumwambia shekhe akuhusie au mwalimu inakuwa ni bila sababu? Au idha wujida sababu lidhalika, au itakapopatikana sababu ya hilo. Anasema aldhahiru athani, dhahir inaonekana ni jibu la pili. Bimaana, maana yake ni nini? Laisa kullama qabalta ahadan, sio kila utakapokutana na mtu au shekhe, taqul, unamwambia ausini. Kila ukikutana na shekhe ausini, kila ukikutana na shekhe niusie, kila ukikutana na mtu niusie. Fa inna hadha mukhalifun lihadiyi sahaba fima yadhhar, hiyo itakuwa inakwenda kinyume na mwongozo wa masahaba. Masahaba sio kila wakati wakimkutana na mtume niusie, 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 hapana. Sio kila utakapokutana na mtu niusie, hapana. Lakini Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema idha wujida sababu, ikipatikana sababu ya kumwambia mtu niusie, ka insanin qama, kwa mfano mtu amesimama, wa waadha, akatoa mawaidha, wabayana, na akabainisha, akafafanua, falaka an taqul, unayo haki wewe uliokuwepo pale katika wakati shekhe anatoa mawaidha, anamwambia au sina, tuusie mara ya mwisho. Wa amma biduni sabab, ama kumwambia mtu tuusie pasina sababu, fala, hapana. Wa min dhalika safar, mfano mtu safari, idha arada al-insanu an yusafira, kwa mfano mtu anataka kusafiri, waqala, na akasema mathalan, mfano lilalimi, kwa mfano akamwambia mwanachuoni, akamwambia shekh, ausini shekh, mimi nitasafiri hivi sasa, hebu niusie, unaniusia nini nitakapokuwa safarini kwangu? Fahadha mashruu, hii inakubalika, hii inakubalika. Hapa tunapata mafundisho kwamba yale ambayo masahaba walioamrishwa ni mambo mema ambayo tunatakiwa sisi tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fundisho lingine, dhuhuru ayatin min ayati nabii. Hapa ilionekana muujiza katika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuonyesha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan, kwamba atakayejaliwa kuwa na umri mrefu ataona mambo mengi.
Akasema faqad waqaa al-amru kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mambo yalitokea vile vile kama alivyoeleza Mtume. Fa in qila, Sheikh Uthaymeen anasema ikiwa litakuja swali, wa hal yumkin an nutabiqa hadhihi aljumlata fi kulli zaman, je, tunaweza tukaichukua maneno haya ya Mtume tuyafananishe na kila kipindi cha muda duniani? Bimaana an naqum, mfano tuseme hivi, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, jamani, atakayejaliwa kuishi hapa duniani ataona. Faljawabu, tunasema la nastatiu an nutabiqaha fi kulli zaman, hatuwezi tukafananisha maneno ya Mtume kila wakati. Sheikh Uthaymeen akasema lakin alwaqi anna man tala umruhu, lakini ukweli ni hivi, yule ambaye atakayekuwa na umri mrefu raa ikhtilafan kathiran, sawa, ataona mambo mengi sana, ataona mambo mengi sana. Sheikh Uthaymeen ametoa mfano hivi, huu ni mfano ametoa Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha hadithi ya 29 katika fundisho la ngapi? Katika fundisho la 12 anasema hivi, kana nnasu fima sabaqa ummatan wahida hizban wahidan, ilikuwa mwanzo, sawa, ilikuwa mwanzo watu walikuwa umma mmoja, kikundi kimoja, jamii moja. Laisa hunaka tashattut wala tafarruq thumma ikhtalafu, sema hakuna watu kugombana, kuzozana. Akasema fi biladina hadhihi, akasema katika miji yetu hii, kana nasu munqadin liumaraihim, anasema katika miji yetu hii watu walikuwa wanawatii na kuwasikiliza viongozi wao, munqadina liulamaihim, watiifu kwa wanachuoni wao, hatta inna rajula, mpaka tulivyokuwa tumefikia hatua ya kuwaheshimu na kuwatii viongozi wanachuoni wetu, ilifikia mtu yati maa khasmihi, anakwenda na mgomvi wake, ila alqadhi, mpaka anakwenda kwa kadhi. Wa huwa yara anna alhaqa lahu, yeye anakwenda kule kwa kadhi na yule mgomvi wake anaona kwamba haki ni yake. Fayahkumu alqadhi alaihi, kadhi anahukumu kwamba wewe ndio una makosa, na wakati ndio aliyemfuata kadhi na mgomvi wake. Thumma yadhhab, kisha yule bana aliyehukumiwa kwamba wewe ndio umekosea na yeye ndio alimpeleka kwa kadhi, mutmainnu alqalbi mustariha, anakwenda hali ya kuwa moyo umetulia. Wa idha qila lahu, anapoambiwa ya fulan, anaulizwa sasa, wameshatoka kwa kadhi, taarifa zimeshaingia mjini kwamba jamaa kashindwa, anasema kaifa ghalabaka khasmuka, huyu jamaa mgomvi wako amekushindaje? Anasema qala, anawaambia asharu yukhlifu, sheria huwa inakuja mbadala, imekuja mbadala, mimi sikuwa na haki, haki ilikuwa ni ya huyu bwana. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema walana, lakini kwa sasa hivi al-amru bilaks, mambo ni kinyume. Tajidu lkhasma, unamkuta huyu mgomvi, idha hukima alaihi, inapotolewa hukm, walhukmu haqqun, na ile hukumu ni ya kweli, dhahaba yumatilu, anaanza kusema mengi sana. Dhahaba yumatilu, yani yutilu lmunaqasha kasban lilwaqt, analeta ubishi sana, sawa, birafi lmuamala litamyiz, kesi ambacho anaweza akakata hata rufaa. Wa majlisu lqada alala, hata lile baraza kuu lile la maqadhi, wa in kana yara alhaqa alayhi wa laysa lahu, kwamba hii haki si yake, lakin yuridu an yadhurra bisahibi, anataka kumdhuru, sawa. Sasa anasema hii ndio hali ambayo hivi sasa imetokea hivi sasa duniani. Fundisho lingine anasema yajibu ala linsan an yataallama sunnata nabii, inatakiwa kwa Muislamu au kwa mtu ajifundishe mafundisho ya Mtume, annahu la yumkin luzumuha illa ba'da ilmiha wa illa fala yumkin, haiwezekani ukajua sunna ya Mtume ukaendelea nazo kama hujazisoma, sawa. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho kwamba tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwafata hawa viongozi wetu, tuwasikilize ili tuweze kupata radhi, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Muislamu hawezi kuwa sahihi kama hatoyafata yale ambayo Ameelekezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe mambo mema, atufungulie riziki, atufungulie mambo yetu, atunyoshe mambo yetu, awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani, awape afya njema wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaondoe maradhi katika dunia hii, aondoe maradhi ya korona katika dunia hii, aondoe maradhi ya korona katika nchi mbalimbali zote duniani. Ya Rabbi, kuna wagonjwa ambao wameshindikana kwa dawa ya aina yoyote, bado ni wagonjwa. Anayeweza kuwatibu ni wewe Allah, anayeweza kuondoa vitandani na wakarudi katika shughuli zao ni wewe Allah. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka zako ya Rabbal Alamin. Allahumma inni as'aluka, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma shfi mardana waqdi hawaijana wayassir umurana warzuqna awladan salihin warzuqna awladan salihin warzuqna awladan salihin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahadu al-fardu as-samad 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 alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ya rabbal alamin, iqdi hawaijana iqdi hawaijana washfi maradana wayassir umurana birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna ibaduka wa banu ibadika wa banu imaika nawasina biyadika madin fina hukmuka adlun fina qada'uk. Nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au allamtahu ahada min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indak an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Allah, nakuomba kwa uwezo wako, kazi hii ninayoifanya, thawabu hizi zitakazopatikana hapa, mpelekee mamangu mzazi, mpelekee mamangu mzazi ambaye sijamuona tangu nazaliwa mpaka nafariki, sijamuona. Ya Rabbi, mpelekee mamangu mzazi, mpelekee babangu mzazi, mpelekee mama zangu wakubwa na wadogo, pamoja na bibi yangu alionilea baada ya mamangu kufariki. Ya Rabbal Alamin, mpelekee kaka yangu ambaye anaendelea kuishi sasa hivi. Ya Rabbal Alamin, Adam Ahmad Rusaganya, mpe afya njema kwa kazi aliyofanya ya kutulea tukiwa wadogo mpaka kufikia hapa, kutusisitiza kuendelea kusoma na kuisoma dini ya Rabbal Alamin, pamoja na mama yangu wa kufikia ambaye alinilea vizuri sana, alinibembeleza sana ya Rabbi, mpaka leo bado ninampenda. Kwa uwezo wako na kwa ufalme wako mpe afya njema ya Rabbal Alamin. Allah, nipe kizazi kilichokuwa chema. Thawabu hizi wapelekee walimu wangu, mashekhe wangu, shekhe wangu Shekhe Yusuf Nturanya, Shekh Thabit Katonyanga Ghazali, Sheikh Umar Himidi Mkunda Kabondo na Sheikh Khalfani Kiumbe, Sheikh Eid Hassan Kibura, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Ibrahim Tawfik Malilo, Sheikh Juma Umar Kalyango ya Rabbal Alamin, pamoja na Sheikh Khalid Kengwa. Allah waondolee adhabu za kaburi, wape neema za kaburi mashekhe wangu Sirajur Rahmani Nadwi Alqadhi rahimahullah, Jamalu Alqadhi rahimahumullah. Allah wape afya njema mashekhe wangu waliobakia wapo afya, Abdullahi ibn Hariq ibn Mubarak, Muadhin Masjid Nabawi, Dr. Umar Hassan Kamal, Dr. Ibrahim bin Umair Al-Madkhali, ya Rabbi, pamoja na mashekhe wengine ambao nimewasahau majina. Ya Rabbi, walioko hai wape afya njema, wazidishe umri mrefu ya Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.